Wabarakatuh. Kwa majina naitwa Juma Kitunga. Ni mwenyekiti wa mkoa Taasisi ya Ukumbusho wa Zaka Tanzania. Nilitaka kwa ufupi tu kuzungumza kwamba Taasisi ya Ukumbusho wa Zaka Tanzania inalea mayatima, kuna wajane, kuna wazee wasiojiweza, kuna wenye ulemavu, lakini tumeweka rekodi zao ofisini, tuna mafaili. Kwa hiyo tunajua mayatima wa nyumbani kina nani, wako wangapi, tunajua idadi yao. Na washukuru sana hawa trust nani hawa TAQWA. TAQWA hii ni mara ya tatu kutuletea misaada hapa ofisini, na tukawaita makundi ya mayatima. Kwanza waliwaletea vifaa vya shule, wakaja wakaleta futari tena kipindi cha mwezi wa Ramadhani mwaka jana uliopita. Mwaka huu tena Mungu kawajalia ili wametuletea tena takribani watoto yatima 70, na ameshuhudia kwamba wamegawa. Wito nilitaka nitoe tu kwa kifupi, watu wote mnayeona jambo kama hili la heri linafanyika leo hii, wamegawiwa mayatima. Watu wengi sasa hivi wanachofanya, mtu anaandaa futari ya gharama ya mamilioni, anawaita watu wenye uwezo mkubwa, wenye uwezo wa kufuturu futari nzuri, anawafutulisha. Leo hii mayatima, kuna wajane hawana futari, wana hali ngumu. Kuna wazee hawana futari, wana hali ngumu. Kuna walemavu wanashindwa hata kutafuta, wana hali ngumu, wanatakiwa wapewe futari. Hizi ndio hisani zinazofanywa zinazotakiwa vije taasisi hii. Kwa hiyo niwaombe tu wadau mbalimbali, hii sisi tumeweka kama ni taasisi ambayo inawaonea huruma watu wenye hali ngumu, inawaonea huruma watu wenye matatizo. Na sisi wito wetu huwa tunatoa siku zote kwamba mtu yeyote aliyeruzukiwa na Mwenyezi Mungu yeye alete kama walivyofanya wa trustee hawa ndugu zetu wa TAQWA. Walichofanya TAQWA wao wameleta, na nyinyi wenyewe wanahabari mmeshuhudia, tumewaitia watoto yatima wa majumbani hao na wamewagawia mizigo, wamepata futari. Hii ni heri kubwa, na kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba yoyote atakayemfutulisha mja kwa moja tu yatende atapata ujira mkubwa bila kuathiri yule aliyemfutulisha. Kwa hiyo kuna ujira mkubwa sana. Tutumie fursa kama hii kwa wote wenye sadaka zao walete hapa ofisi ya TAWZAKTA. Hapa tuko taifa, mkoa uko hapa hapa ofisi yao, wilaya wako hapa wa majumbani. Tunachofanya ni timu yetu ya wilaya inatoka kwa wilaya husika, kwa sababu tunayo wilaya zingine kama Kilombero, Gairo, Mvomero, tuna uongozi kule. Tunachofanya, uongozi wa wilaya unapita kushirikiana na ofisi za serikali za mitaa kujua wale mayatima na kupata dokumenti zao halisi, na ndio maana hata ukiingia ofisini kwetu utakuta kuna picha zao, majina yao, mpaka namba za simu za wale mabibi walezi wanaowalea mayatima. Kila kitu tumeweka rekodi maalum, kwa sababu huwa tunafuatilia, tunapita, tunapata rekodi misikitini, tunauliza kwenye mayatima, kwa hiyo tunakusanya. Hivi sasa hivi tuko katika kuhakikisha kwamba Morogoro tunapita katika kata zote kujua mayatima wako wangapi, idadi yao, ili hata misaada ikija tunajua leo tunaenda kutoa kata fulani, leo tunatoa kata fulani.
Katika kituo chenu hapa mnahudumia mayatima wangapi na wajane nao ni wangapi?
Hapa wale tuliowarekodi mpaka sasa hivi ukiangalia kwa mfano kama hawa yatima tuna takriban 300. Tumerekodi Chamwino, Mji Mpya na sehemu mbalimbali. Kuna wengine wametoka milimani kule, kuna wengine Mkundi, wako sehemu mbalimbali. Tumerekodi kama 300. Ukija kuangalia wajane, wajane tunao karibu 350, wako wengi na rekodi zao ziko ofisini. Haya, ukija katika kundi la walemavu tunao kama 90 idadi yao hapa kwa manispaa ya Morogoro na katika kata chache, sio katika kata zote, ambalo zoezi hilo linaendelewa kufanywa na viongozi wetu wa wilaya katika kuhakikisha wanaratibu kwa idadi iliyo kwa kamili. Kimsingi tu niwaambie kwamba sisi tunaumia au tunaona uchungu sana iwapo mayatima wanakuwa wanalia, hali zao zinakuwa ngumu. Kwa hiyo ni changamoto, yani tunaumia, tuna roho kwamba tutapata wapi wafadhili wa kuweza kuwasaidia hawa, kwa sababu wakija yatima au wajane kuja kulalamika ofisini kwamba hatuna nguo ya kuvaa sikukuu, yatima anakuja lalamika hatuna vitu vya shule, na sisi labda uwezo hatuna katika taasisi, wafadhili bado wengi hawajaikumbuka kwamba taasisi inafanya mambo mema hii. Kwa hiyo tunakuwa tunaumia, tunaona uchungu kwamba tunataka kufanya mambo lakini hatuwezi. Vile vile ukiangalia kwamba taasisi tunafanya kazi kubwa.
Usafiri leo hii tunapozungumza hatuna. Ilitakiwa kwamba tuwe na usafiri, magari, tunapita wilayani, tunapita sehemu mbalimbali, tunafanya mambo kwa wakati. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi kwa kweli katika ofisi yetu. Kwa hiyo tunaomba kwa wadau wote wanaosikia katika hizi changamoto, basi watuunge mkono, mwenye sadaka yake alete, mwenye magari yake, gari hata kuukuu wewe lilete hapa, itafanya kazi ya Mungu.